Special.
Hi guys, na karibuni tena katika kipindi chetu cha Iftar Special. Kama kawaida mko na dada yenu Monalisa Rwechungura aka Diko by Monalisa. Sasa natumaini mlifurahia episode yetu iliyopita na leo tunazidi kujifunza mengi zaidi. Kwa hiyo chukua peni, chukua daftari lako, kaa kujifunza. Sasa leo kama mnavyoona tuna viazi vitamu hapa, tuna carrot, tuna kuku. Mahitaji yetu ni simple. Hivi vitu vyote ukienda sokoni unavipata. Tunatengeneza leo viazi vitamu vya kusonga. Wanasemaga smashed potatoes, sweet mashed potatoes, viazi vitamu. Tuna carrot hapa nazo tutazisaute ama kuzistir fry haraka haraka. Tutachoma pia na kuku, tutatengeneza pia na kinywaji chetu kinaitwa strawberry driver. Kwa hiyo usiende mbali, kaa hapo hapo, nikirudi tunaanza kupika. Stay tuned.
Iftar Special.
Kama nilivyowaambia, leo tunapika viazi vitamu vya kusonga, na hapa kwenye bakuli nina viazi vitamu nimevimenya, nikaviosha na nikaviacha kwenye maji ili visibadilike rangi. Kwa hiyo hatua yetu ya kwanza tutaanza kuvichemsha ili tuweze vilainike, tuweze kusonga. Hapa nina sufuria safi na nitaenda kuweka kwanza, nitaenda kumwaga haya maji, ni drain haya maji, alafu nitaweka viazi huko tuanze kuvichemsha. Baada ya kutoa maji kwenye viazi vyetu, tunaenda kuviweka kwenye sufuria, na nimekata vipisi vidogo vidogo ili visichelewe kuiva. Baada ya kuweka viazi kama hivyo, tutaenda kuweka maji kama hivyo, alafu hatuweki kitu kingine chochote, tunaenda kufunika na kuacha viazi viive. Na kama kawaida, si mnajua kiazi kikiiva, unajuaje kimeiva? Ukipitisha kisu au uma au toothpick inabidi kipite mpaka mwisho. Kikigoma utaenda kupiga push up za meno. Kwa hiyo wakati viazi vyetu vinaendelea kuiva, mimi nitachukua bakuli langu chafu, nitaweka kwenye sinki. Ninawakumbusha, always maintain a clean working station. Station yako ya kupika iwe safi wakati wote. Ukimaliza kutumia chombo kichafu, peleka kwenye sinki. Kwa napeleka kwenye sinki, narudi tuendelee. Haya, sasa hapa nina kuku na hivi ni vipande vinaitwa chicken thighs, kile kiko juu ya ule mguu, drumstick, paja. Na hichi kipande nimekichagua kwa sababu ni kipande ambacho kiko wanasema juicy, kwamba nyama haikauki, ni tofauti na ile nyama ya kifuani. Kwa hiyo hii hapa ni rahisi sana kudeal nayo, na katika sehemu nzima, mwili mzima wa kuku, hichi ndo the best part. Kiko very very tender, huwezi kuharibu ukiwa unapika chicken thighs. Kwa hiyo hapa tuna kuku wetu, tutaenda kutengeneza marinade ya kumarinate kuku wetu. Hapa nina kibakuli, tuna kitunguu saumu cha unga. Tutaendelea hapa kwa kuweka tangawizi, tutaweka paprika, tutaweka black pepper ama pilipili manga, tutaweka soy sauce, okay. Alafu tutaweka na maji ya limao, tutachanganya na tutaweka chumvi kiasi. Mnakumbuka soy sauce ina chumvi, eh? Kwa hiyo usiweke chumvi nyingi kwa sababu tayari soy sauce ina chumvi. Tutakoroga vizuri, na hii ndiyo marinade yetu kwa ajili ya kuku wetu. Kisha changanya kama hivi. Tuna sasa kuchukua vipande vyetu vya kuku ama chicken thighs zetu, na tutaenda kumwagia hii marinade, alafu tutaenda kumassage ili kuhakikisha kila kipande na kila sehemu ya kuku imepata viungo. Umeona ambavyo ni zoezi rahisi? Yaani dakika 2. Baada ya kuweka viungo, mikono. Kwa ambao hampendi kutumia mikono, mnaweza mkavaa gloves. Mimi hapa lazima chakula changu nikishike ili nijihisi tuko connected, bila hivyo kwa wanaoniangaliaga diko Instagram wanaelewa. Kwa hiyo tutahakikisha tumemassage kuku wetu vizuri, viungo vimeingia. Na unafikiri tunamwacha akae? Huyu yuko tayari kwenda kupikwa. Na kama nilivyosema, tutaanza upande wa ngozi chini kama hivi. Yes. Una vipande vilivyo vizuri, vina afya. Kuku alikuwa anatunzwa huyo. Dadi kuku umetisha. Yes. Baada ya kuweka hivyo, Na sasa kufunika air fryer yetu, alafu tutaset moto kwenda nyuzi joto 200, kisha tutapika kwa dakika 10. Sawa? Na hapa baada ya dakika 10 itajizima air fryer yenyewe, alafu tutageuza. Kwa hiyo wakati kuku wetu wanaendelea kuiva, hii marinade usiimwage, tukimgeuza tutambrush nayo tena. Kwa hiyo tutaweka marinade yetu pembeni na tutaendelea na jambo letu lingine ambalo ni carrots. Hizi ni carrots tu ambazo nimezikata vipisi virefu kama nilivyowaambia mara ya mwisho, inaitwa julienne. Tutaenda kwanza kuziblanch ama kuziweka kwenye maji kidogo zilegee, na baada ya hapo tutaenda kuzistir fry. Kwa sababu kwenye kula kama nilivyowaambia, kwenye kufuturu lazima mtu upate mlo kamili. Sio tu tunakula viazi na nyama, tunahitaji na vitamins. Kwa hiyo hapa nitachoenda kufanya, nitachukua tu sufuria hii hapa, nitaweka carrots huku, alafu tutaweka maji kwenye carrots zetu. Hapa hatutaki ziive, tunataka tu zilegee, kwa sababu tukisema tuzistir fry ama tuzikaange mpaka ziive tutachukua muda kidogo. Kwa hiyo kidogo tunazilainisha hapa na maji, alafu tutapambana nazo. Kwa hiyo tutawasha jiko na tuache carrot nazo ziive.
Iftar Special.
Hi guys, tumerudi tena kwenye kipindi chetu cha Iftar Special. Kwa ambao hamkuwa na sisi, leo tunapika viazi vitamu vya kusonga. Hivi hapa nimevichemsha na maji tu. Hapa tuna carrot tumezikata vipisi virefu virefu ama julienne, nazo tunazichemsha na maji. Baada ya hapo tutakuja kuzisaute, ndio kuzipika kwenye pan. Hapa kwenye air fryer pia tuna kuku, chicken thighs, mapaja ya kuku. Tumewekea kitunguu saumu, tangawizi, soy sauce, paprika, malimao, chumvi. Gorgeous. Kwa hiyo sasa air fryer yetu imeshazima, tutaenda kugeuza kuku wetu kama nilivyowaambia, tuliweka kwanza upande wa chini, tutaenda kugeuza. Na kwa ambao tumeongelea oven na air fryer. Kama hauna oven na hauna air fryer, usiwe na wasiwasi. Chomea jiko la mkaa mwanawane. However, wewe unavyochomaga nyama yako choma hivyo hivyo. Kwa hiyo tutaenda kufungua air fryer yetu. Na mnaona nyama zilivyopendeza zimeshaanza kuiva. Tutaenda sasa kuzigeuza ama kuziflip. Yaani ni zoezi rahisi. Mungu abariki teknolojia. Kwa hiyo baada ya kuweka hivyo, kupaka marinade kwenye kuku wetu, tutaenda kufunga air fryer yetu na tutaset dakika nyingine 10. Yeah. Tuje kucheki karoti zetu kama mnavyoona zinachemka, ziko tayari hapa. Tutaenda kuzima jiko, alafu tutaenda kuchuja ama kuzidrain. Hatutaki zivunjike vunjike vunjike zilegee, just kidogo tu kutoa ule ugumu wa carrot. Viazi vyetu navyo kama mnavyoona vinaendelea vizuri. Tutachukua kisu na kucheki. Yes. Bado kama dakika moja tu, lakini tuko vizuri kabisa. Kwa hiyo wakati napunguza moto hapa, viazi viendelee kulainika, na wakati viazi viendelea kulainika, tunaenda kuchuja maji kwenye karoti zetu, alafu tutakuja kuzisaute. Baada ya kuchuja karoti zetu, tutaziweka pembeni na tutatumia sufuria yetu hii hii kwenda kuzisaute ama kuzistir fry. Kwa hiyo tutaziweka hapa na chujio zikae, alafu tutarudisha sufuria yetu jikoni. Tutaenda kuweka mafuta, na mafuta yetu yakipata moto tutarudi tuendelee na kinachofuata. Sasa wakati mafuta yanapata moto, hatupoi hatuboi, tunaendelea na mambo mengine. Viazi vyetu hapa viko tayari. Tutaenda sasa kuzima jiko, afu tunaenda kuvichuja, tuendelee na step inayofuata. Kama mnavyoona mafuta yetu yameshapata moto, tutaanza kwa kuweka kitunguu swaumu. Sasa mimi hapa sijatumia fresh, nimetumia cha unga. Kama hauna cha unga kilichokaushwa, feel free kutumia kitunguu fresh. Tutaweka kitunguu saumu kama hivyo, alafu tutaweka na kitunguu maji. Yes, kidogo tu. Alafu tutakoroga. Na ukisikia tu harufu ya kitunguu saumu au manukato, tutaendelea kwa kuweka karoti zetu. Sasa hapa tutazipika taratibu kama vile kuzikaanga mpaka kidogo zipate rangi ile brown kwenye edges. Tutaziacha hapo ziendelee kuiva. Wakati zinaiva, sasa tutafunika nusu kama hivi kwa sababu hatutaki kutengeneza mvuke, sawa eh? Tunataka tukaange.
Na wakati karoti zinaendelea kuiva, tutaenda kuchuja maji kwenye viazi vyetu. Tumeshachuja maji kwenye viazi vyetu, lakini kabla hatujaendelea, ngoja tukoroge carrots. Yes, zinaendelea vizuri, zinaanza kupata rangi kama nilivyowaambia. Mnaona? Yes. Wakati zinaendelea kuiva hapa, viazi vyetu vimeshaiva. Kwa kuendelea sasa, hapa tuna bakuli la cream. Hii ni cooking cream. Kwa ambao hamjui cream, ukichemsha maziwa ukaacha yapoe, kuna ile layer inayopandaga juu ambayo kuna muda inaganda utando. Huo ndo cream. Kwa hiyo kama huwezi kununua dukani, chemsha maziwa yako, toa cream. Hapa tuna cream. Ndani ya cream yetu tutaenda kuweka kitunguu swaumu cha unga. Sawa? Alafu tutakoroga mwiko wetu. Kwenye cream yetu hii hii tutavunjia hii cube ya kuku. Tutachanganya. Hapa nina siagi ama butter, jibini wanasemaga. Tutaenda kuweka kwenye viazi vyetu. Alafu tutaanza kusaga, lakini kabla tujasaga tunakoroga. Tunapika leo double double. Hapa tunaendelea vizuri. Hii ni soy sauce. Tutaweka kidogo. Unajua karoti hazina chumvi na hatujaweka chumvi. Hii tunaweka kwa ajili ya ladha na chumvi. Na inasaidia kwenye karangi rangi, kuleta karangi. Yes. Kwa hiyo wakati hiyo inaendelea kuiva, hapa nitachukua kifaa changu kinaitwa masha. Tutaanza sasa kuponda. Umeona zoezi lilivyo rahisi? Mungu akupe nini? Kwa ambao mikono inauma sijui, mnaweza mkatumia mixer pia inasaga. Kwa wale ambao mna miguvu sana, mnaweza mkatumia mwiko pia. Yes. Tukishafika hapa, naenda kuchukua cream yetu ile ambayo tumechanganya na tutaweka kwanza kidogo kidogo, sawa? Hatuweki yote. Kidogo kidogo kwanza. Tunaweka hivyo afu tunaendelea kusaga. Na hapa tunatafuta kiwe kilainike, kiwe creamy. Na kile kidonge cha supu tumeweka ni kusaidia, si niliwaambia ukiweka chumvi kwenye kitu kitamu kinasaidia kinakuwa kitamu zaidi. Ukiweka sukari kwenye kitu cha chumvi, chumvi nayo inakolea zaidi. Kwa hiyo msiogope sijui kupikia sukari, kuchanganya sukari na chumvi. Mapishi ni kujaribu, usiogope kujaribu. Jamani, tuje tukamsahau huyu huko. Yes, mbona karoti zetu zimeanza kubadilika rangi? Just perfect. Zinakaribia kuwa tayari hapa. Wakati zinaendelea kuiva, tuendelee kumash viazi vyetu, na kama mnavyoona tunaendelea vizuri. Tutaenda kuongeza ile mchanganyiko wetu wa cream. Ooh, sorry. Umeona ambavyo imeanza kuwa creamy? Hichi hata kibogoyo anakula. Sasa kabla sijaweka awamu ya mwisho ya cream, tutarudi huku na hii ni giligilani. Tutaenda tu kuzikatia roughly kwenye karoti zetu kama hivyo. Tutachanganya vizuri. Na hapa karoti zetu ziko tayari, sawa eh? This is done. Hamna haja ya kuendelea. Cha kufanya hapa ni kuzima jiko, alafu tutaenda kufunika na kuendelea na viazi vyetu. Tutaenda kumalizia kuweka cream yetu iliyobaki.
Kukamilisha tutachukua chives. Hizi ni chives na chives ni aina ya vitunguu, sawa? Tutachukua kiasi, tutanyunyuzia, tutaendelea. Sasa basi hapa tulipofikia, kama mnavyoona viazi vyetu, simeona? Yes. Sasa ngapi utajua hichi ni kiazi kitamu? Nikikwambia ni mashed potatoes ya kawaida utakataa? Hebu ona. Just beautiful. Na kama nilivyowaambia, huwezi kumlisha mtu kitu ambacho wewe mwenyewe hauli. Kwa hiyo perfect.
Iftar Special.
Viazi vyetu vitamu tumeshasonga, tumeweka pembeni. Karoti zetu tumechemsha, tumezisaute, ziko pembeni. Air fryer imezima. Twende tukatoe kuku. Yes. Mbona zilivyopendeza kuku zetu? Na ndio maana napenda kutumia air fryer kwa sababu inafanya hii ngozi inakauka vizuri, inakuwa very very crispy. Perfect. Kwa hiyo tutaenda kutoa nyama zetu za kuku, ziko tayari. Yes. Yaani mpaka mate yananitoka jamani. Ka? Hizi droppings huku chini, haya mafuta, viungo viungo hivi, hatuendi kuvitupa. Tunafanya hivi. Kwanza haya mafuta tunaweka kwenye sufuria, sawa? Hivyo. Yes. Alafu tunachukua maji ya bombani tu, maji tutamimina kwenye air fryer yetu. Alafu tutafanya kama hivi vitu vilivyobaki baki huku, hivi vi droppings vya kuku, tunafanya kama kuvikwangua na kuvitoa, sawa? Yes. Siku nyingine ukipika nyama, yale mabaki usimwage, yana kazi moja hatari, nitakuonesha leo. Kwa hiyo tunafanya kama hivi na mwiko wetu, si unaona? Kama vile nasafisha. Umeona? Yes, tunatoa hivi vitu huku. Alafu nitaenda kutoa hii chuma ya air fryer, na haya maji haya tutayatumia, yana kazi. Kwa sasa nayaweka pembeni, kazi yake nitakuonesha muda sio mrefu. Acha air fryer iendelee kuloa. Kuku wetu tutaenda kumweka pembeni. Arrest. Yale mafuta yetu ambayo yako kwenye sufuria tutawasha moto yapate moto, na tutatumia haya mafuta, tutatumia na haya maji huku, tutatengeneza mchuzi ama gravy kwa kutumia zile zile droppings za kuku wetu. Kwa hiyo tutaacha mafuta hapo yapate moto, kisha tutaendelea. Lakini mmeona jambo hilo jamani? Sio wewe unapika tu mchuzi unamwagika wa nyama unatupa. Hapana, kuna ladha mle ndani. Hatupotezi kitu chochote hapa. Kwa hiyo mafuta yanapata moto, alafu tutaendelea. Kama mnavyoona mafuta yetu yameshapata moto, yanaanza kuchemka. Hapa na kitunguu maji ambacho nimekikata finely chopped, vidogo vidogo, ili vikiiva vipotee ndani ya mchuzi. Unakula kitunguu mwenzangu hapo nakitafuna. No, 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 no. Kwa hiyo tutaweka vitunguu vyetu na haya mafuta yananukia kuku tu, maana ni mafuta ya kuku. Yule kuku ambapo alikuwa anaiva kwenye air fryer, yale mafuta yake yanayeyuka, yanamomonyoka, sijui niseme, na ndio haya hapa tunatumia kupika mchuzi. Mchuzi wa kuku unapikwa na mafuta ya kuku. Wakati vitunguu vinaendelea kuiva, tutaendelea kwa kuweka kitunguu saumu kidogo tu kwa ajili ya ladha. Alafu tutakichanganya. Mbona rangi ya haya mafuta? Very very nice. Kama yale wanaita nini? Palm oil, lakini haijakolea kiasi hicho. Na ninakoroga sana kwa sababu usipokoroga vitaiva upande mmoja na hatutaki kuunguza. Pia kuna starehe kwenye kukoroga, kwa sisi wapishi tunaelewa. Koroga koroga nini, kukatakata, kuna raha yake. Kwa hiyo tutaacha hapa vitunguu vyetu viendelee kuiva. Na kwa yoyote ambaye utaona recipe ni ngumu ama umejaribu ya wiki iliyopita, una swali, una comment, una cha Cha kutuongezea, cha kutukosoa, usiwe na wasiwasi, sisi tutapokea yote mazuri, lakini hata mabaya kidogo unatuambia kwa staha, sio kuaibishana. Utatutaga ama utatuandikia comments DM @stbongo, @dikobymonalisa na tutakujibu bila wasiwasi. Vitunguu vyetu vimeanza kubadilika rangi, tunaendelea vizuri. Kwa kama sisi hapa tunaendelea vizuri. Mimi nimefika stage ambayo inaniridhisha. Naenda kuweka sasa unga wa ngano. Si mnakumbuka kazi yake? Kama kijiko kimoja na nusu chakula. Alafu tutakoroga. Yes. Unaona papa imependeza? Tunawacha kidogo unga uive ili usiwe na ile harufu ya unga unga. Usipoacha unga uive unaisikia ile harufu ya unga. Kwa kidogo unaupa anilio unga muda kidogo uive. Naenda kutoa ile oven ya air fryer yetu. Tena kupitisha mwiko kidogo kama kuna kingine kiliganda sasa hivi kimeyeyuka. Yes. Alafu tutaenda sasa kuweka. Yeah. Kwa tumetumia vile vile viungo ambavyo vya kuku tulivyomarinetia kuku, kwa sababu kuku anavyotoa zile droppings zake, of course viungo vipo, tutapata flavor ya kuku, na tumetumia ladha hiyo hiyo ya kuku kutengeneza mchuzi wetu. Hapa tutakoroga vizuri, tutaacha mchuzi uchemke. Wanaitaga gravy, Kiswahili tunaita mchuzi, Kizungu gravy ama sauce. Tutaacha sauce yetu ichemke, nimepunguza moto ili tusiunguze. Na hapa nitakoroga mpaka ianze kuchemka. Ikianza tu kuchemka then nitaiacha. Na ambao ndo kwanza mnaingia kwenye TV yetu, mnaingia mnakaa mnafika kwenye TV yenu. Hapa tunatengeneza gravy, tumeweka mafuta ya kuku, tulimchoma kuku kwenye air fryer, akatoa yale mafuta akachuja, tukayachukua. Tumepika vitunguu, tumeweka unga. Alafu baada ya kutoa kuku tuliweka maji tukayeyusha zile nanili bits zilizobaki chini, na ndo tumeweka, tunatengeneza mchuzi wetu. Na kama mnavyoona umeanza kuwa mzito, hiyo ni kwa sababu ya ule unga tulioweka. Unga unasaidia sauce yako inakuwa nzito. Kwa kama umepika chakula cha mchuzi, mchuzi wako ukawa maji maji, chukua maji kidogo, weka labda kiunga kidogo, changanya, weka kwenye mchuzi wako, utasaidia mchuzi wako kuwa mzito. Imeshachemka, inaendelea kuchemka ama kusima kwa moto mdogo. Stage hii iliyofika, tunaenda kuweka kidonge cha nilio cube ya kuku, chicken cube, kidonge cha supu. Tutaweka alafu tutakikoroga mpaka kiyeyuke. Hatukumbuka hatujaweka chumvi, tutakuja kuweka chumvi kwa sababu viungo vya kuku vina chumvi, kidonge cha supu kina chumvi. Kwa hiyo hatuweki chumvi kwanza mpaka kidogo tufike mwisho. Tukianza kuweka chumvi mapema tuta tukazidisha. Baada ya kidonge chetu kuyeyuka, yes, sauce inaendelea vizuri sana. Baada ya kidonge chetu kuyeyuka, tutaendelea kwa kuweka cream. Mnakumbuka cooking cream niliwaambia? Sasa kama hauna cream unaweza ukatengeneza mwenyewe. Na wakumbusha, chemsha maziwa, acha yapoe, cream itapanda juu, utachukua kijiko utaitoa. Kama hauna cream, hata maziwa yanafaa. Maziwa fresh lakini sio mtindi, sawa? Kwa utaenda kuweka cream kwenye sauce yetu. Naona ambavyo inakuwa nzuri jamani. Oh my God. Kama hotelini. Kama hotelini. Hamna mambo sijui hotelini, sasa hivi tunakula nyumbani kama hotelini mwezi mtukufu huu. Umeona sauce ambavyo imebadilika? Perfect. Hapa tutaikoroga vizuri na tutaiacha iive kwa dakika 5 mpaka 10 kwa moto mdogo. Baada ya hapo itakuwa tayari. Lakini wakati sauce yetu inaiva, hatupoi hatuboi. Tutaendelea kwa kutengeneza kinywaji chetu, sawa eh?
Iftar Special.
Hi guys, welcome back. Kama mnavyoona tumekaribia kufika tamati. Tuliacha sauce yetu inaiva.
Kuja tukaiangalie hapa, sauce yetu iko tayari. Umeona ambavyo iko nzito vizuri? Perfect brown color, golden brown. Kabla sijazima jiko, chumvi iko mahali pake. This is just perfect. Tutaiacha hapa pa, nitazima jiko, tutengeneze sasa kinywaji chetu. Tunatengeneza kitu kinaitwa strawberry driver. Tutaanza kwanza na strawberries, fresh strawberries kama kiganja kizima tutaweka kwenye shaker yetu, na msiogope, najua mmeona cocktail shaker. Hii ni virgin, hamna kilevi hapa. Afya mwanzo mwisho. Baada ya hapo tutaweka strawberry syrup, sawa eh? Alafu tutaweka na simple syrup. Tutaweka maji ya limao. Kwa baada ya kuweka maji ya limao, tutaenda kuchukua mwiko. Kama una ile muddler unaweza ukaitumia, na tutaenda kubonda bonda, kusaga saga hizi strawberry pamoja sijui na hiyo syrup na maji ya limao. Tutaendelea kwa kuweka barafu, sawa eh? Tukishaweka barafu kama hivi, tutaenda kufunika shaker yetu. Alafu unatakiwa utikise mpaka yote hii ipate baridi, iwe frosted. Nikakazi ka mkono kidogo, lakini ukitaka cha uvunguni tutaenda kuweka pembeni, alafu tutaanza sasa kuassemble kinywaji chetu. Tutachukua glasi yetu na tutaanza kwa kuiwekea strawberry syrup. Tutaanzia mbali kidogo ili iende moja kwa moja chini. Yes. Kama hivyo imetosha. Baada ya hapo tutaweka strawberries kidogo, alafu tutaenda kuweka barafu kwenye glasi yetu. Kwa hiyo baada ya kuweka barafu kwenye glasi yetu, tutaenda kufungua shaker yetu na tutamimina vilivyomo. Yes. Baada ya hapo tutaweka, hii ni juice ya passion. Hapa tuna juice ya chungwa. Alafu tutamalizia, tutaitop up na club soda. Umeona unyama huo? Tutaweka kwanza mrija wetu. Na hivi ni viua, tutaenda kuremba kinywaji chetu. Guys, kama mnavyoona tumemaliza zoezi letu la kupika, vyakula vinavutia, the drinks are looking beautiful. Kama desturi yetu, sisi hatuondokagi jikoni bila kuonja. Na leo sasa tutakuonyesha jinsi ya kuplate. Sawa eh? Kwanza tutaanza kuchukua viazi vyetu kama hivi, portion ya kutosha. Sawa, weka kwenye sahani. Alafu unafanya hivi, unazungusha kutengeneza kama kashimo hapo katikati. Mimi sitaki kuweka viazi vingi maana nikipikaga nashiba jikoni. Kwa kama hivyo. Yes. Baada ya hapo tutaenda kwanza sasa kuchukua kipande cha kuku. Sawa eh? Tutaweka katikati pale tulipoweka duara. Alafu tutachukua karoti zetu, portion ya kutosha. Tutaweka kidogo juu ya kuku, kidogo tu. Sasa unajua kama hotelini vile, si nimewaambia. Alafu tutachukua ile gravy yetu ambayo tumetengeneza, na kama Salt Bae, sisi ni gravy bay hivi.
Umeona unyama huo? Cha kabisa. Imeisha hiyo. Kama kawaida tusiongee sana. Cheers. Mimi nimefurahi nimepika na nyie, natumaini nimejifunza kitu. Tukutane tena katika episode ijayo ya Iftar Special. Dada yenu nitakuwepo, mengi ya kujifunza, mengi ya kufanya. Tutakula, tutakunywa, we're going to have fun as usual. Stay tuned. I can't wait to see you next week. Perfect. Bye guys.
Iftar Special.